Karibu.
Kwanza nashukuru sana, mimi nilikuwa na kero sana barabara ile ya Mantengulo isema ilivunja daraja. Nashukuru umeitengeneza, iko vizuri, inapitika kwa sehemu korofi sana pale, lakini bado haujamalizia kule mbele. Alafu nilikuwa nataka niulize hii barabara ya kwenda makaburini, kwa sababu pale pana vyanzo vya maji pale, mradi mkubwa wa serikali, madaraja yale mabovu, hakuna madaraja ya msingi. Sasa sijui katika mpango wako vile vyanzo vya maji na kwenda kule juu ili uungane na ile barabara nzuri, sijui iko kwenye mpango gani?
Sasa kwa maelezo yake mazuri aliyotoa, lakini naomba nijikite kwenye matengenezo ya sehemu korofi na matengenezo ya kawaida. Kwa kuwa katika kata ya Isansa tunayo barabara ya mpito Mloo ambayo ina vigezo kabisa vya kufanyiwa matengenezo, kwamba inaunganisha Itumbi, inaunganisha Magamba, wote wanatumia ile barabara pamoja na kituo cha afya ambacho kipo Isansa. Sasa ni lini? Kwa sababu kuna sehemu kama mbili korofi ambayo haipitiki kabisa. Leo mvua ikinyesha hapa ni lazima tulazimike kulala kwa sababu ya hiyo sehemu. Ni lini sasa itafanyiwa matengenezo? Lakini pili, niulize barabara ya Nansam, kwa kuwa imekizi vigezo kwamba mahali pale kuna wakulima wengi wa zao la kahawa na hususan tunategemea mapato kutokana na kahawa. Sasa ni lini hii barabara itafanyiwa matengenezo ili kahawa zetu ziweze kusafirishwa vizuri kufika sehemu husika ya kiwanda?
Yale ya jumla, na mbona mikono inaongezeka? Yale ya jumla.
Okay, nashukuru. Asante sana mkufunzi. Jambo la kwanza ambalo mimi nilitaka kwanza nilielekezwe kwa injinia wetu mtaalamu kwamba ili sisi madiwani tuweze kuwa na uwezo wa kufahamu namna gani barabara zetu zitalimwa. Kwanza, jambo la kwanza ni lazima tuambie kwamba ili sisi tuweze hata kufikia 60% ya kuwa na barabara za uhakika tunahitaji kiasi gani cha fedha, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, najua kabisa kwamba kuna utaratibu ambao barabara huwa zinapasishwa kutoka TARURA, kwa maana ya kuondoka TAMISEMI kwenda TANROADS. Hasa yeye kama injinia ilipaswa sisi atuambie ukweli kwamba sisi tuna mtandao wa barabara kilomita kadhaa wilaya nzima. Mtandao huu ilipashwa halmashauri iwe na mtandao wa barabara kilomita kadhaa ambazo zinaweza kuendana na bajeti. Alafu mtandao huu mwingine, mimi kama meneja wa TARURA wa wilaya washirikiane hapa na waheshimiwa wabunge wote wawili kuzipeleka TANROADS, kwa maana ya kuziandikia ziende TANROADS ili sisi barabara zingine ziweze kulimwa kwa ufanisi. Hili hapa hajalizungumza kwa sababu hata dakika hii ninapozungumza na nyinyi hatujajua Mbozi na mtandao wa kilomita ngapi za barabara, si ndio jamani?
Mheshimiwa Mwezeshaji, kwa sababu leo ni semina na tunajifunza, lakini pia mimi nitaka kujua kitengo cha dharura kwenye TARURA kikoje, kwa sababu kwa mfano kuna barabara unaiona kabisa ilitengenezwa, lakini sehemu ya madaraja ama makaravati maji yameamua kuchepusha njia, kwa baada yake itaharibika hata lile nini, hata lile karavati ama lile daraja. Kwa mfano Itumbi, ukiangalia ile barabara inayounganisha na Nanyala, kuna mahali barabara inataka kukatika. Sasa kabla haijakatika, je, kitengo chao cha dharura kikoje?
Kwa kuwa ninyi ni wawakilishi wa wananchi, ni wawakilishi wa wananchi, na kwa sifa hiyo kukutana na ninyi hakuna kikwazo chochote. Na kwa sababu tunataka maendeleo na hii ni baraza jipya, mimi niwaombe tu tutengeneze kikao ambacho hata kama mtalipwa posho na mkurugenzi, lakini tukukutana itakuwa ni baraka pia na afya kwa wilaya. Sasa nimeona mara nyingi fulani mambo mazuri hatuyafanyi kwa sababu ya mambo fulani fulani. Kwa mimi niwaombe ili tufike mahali tuwe na mwelekeo wa pamoja wa nini tutakao kufanya Mbozi. Hicho kikao ni muhimu, lakini kile kikwazo cha gharama zingine kile kiondoe, tufanye ufanisi. Nafikiri waheshimiwa mmenielewa. Mimi niko tayari kushirikiana na ninyi, tukazungumza kwa mapana na tukaondoa pia ile ubinafsi, tukaangalia ni wapi kuna kipaumbele ndani ya miaka 5, ndani ya miaka 10, nini deni letu TARURA liwe kwa Mbozi na nini liwe deni la waheshimiwa kwa TARURA.
Tutazungumza mengi na tulikuwa tumeshamaliza kile kwa kiasi kikubwa sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.